Ya, hii ni Levagha TV. Sasa siku ya leo nina mahojiano kidogo na vijana wa hapa chuo cha walimu. Hawa ni vijana ambao ni bodaboda. Blaza, mambo vipi?
Sawa, vinakuwaje?
Mambo safi kabisa. Mambo yanakwenda?
Mambo yanaenda, habari za
Aisee, ni nzuri. Samani, vipi wewe ni mshabiki wa timu gani?
Mimi mshabiki wa timu ya Yanga.
Naona blaza, siku ya jana mmefurahi kweli kweli, wana Yanga mmefurahi baada ya kuona kwamba Simba akapoteza mchezo wake dhidi ya Azam.
Sisi tumepokea matokeo jinsi ilivyokuwa, tunajipanga hapa kuhusiana na dabi ya Kariakoo, tuangalie kwamba inakuwaje. Hivi wamepewa salamu wana nani wachezaji wa Yanga.
Kwa hiyo maana yake wana Simba wajipange siku ya dabi ya tarehe 8.
Wana Simba wajipange siku ya dabi ya Kariakoo kwa sababu tutashinda kuanzia goli 2 kwenda mbele.
Kwa hiyo wana Simba wajipange kwa goli 2 kwenda mbele. Kwa hiyo maana yake Simba kazi wanayo. Wana maneno gani ya kuwasalimia wana Simba?
Hoja ya salamu zote wamezipata tayari. Sisi tunasubiri tarehe yenyewe ya Kariakoo, hiyo dabi ya Kariakoo hiyo tarehe 8, basi tuangalie shughuli itakavyokuwa.
Kwa salamu zako kuu haswa ni wana Simba mjipange tarehe 8 dhidi ya dabi ya Yanga. Kwa hiyo kazi mnayo wana Simba. Hii ni Levagha TV. Mpenzi mtazamaji, usisahau kusubscribe, lakini pia share pamoja na kubonyeza linki ya notification kwenye channel yetu hii ya Levagha TV.